Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Nakukaribisha tena uendelee kuwa mahali hapa. Leo kuna jambo nataka nikufahamishe, nikueleze ili upate kufahamu. Ushuhuda kutoka mbinguni, ushuhuda kutoka kuzimu. Unasikia ushuhuda wa mtu yote yule. Mwisho wa mwisho kabisa lazima tuambie Bwana alikueleza nini, sawa? Yaani ulipopewa ushuhuda, Yesu anapokuchukua kupeleka mbinguni kuzimu, sawa? Lazima yani yale yanayokuonyesha yanakusudi na wewe kwamba je, unapoenda duniani sasa nenda waambie watu nini wafanye, nini wasifanye ili wasiweze kupotea. Nini wafanye ili wasiweze kupotea na nini wafanye ili wafike kwa Mungu, wafike mbinguni, sawa? Lakini unatuambia umepelekwa mbinguni, umepelekwa kuzimu. Lakini uliambiwa nini? Yani mwisho wa mwisho ujumbe uliopewa ni nini? Huna ujumbe uliopewa. Kama huna ujumbe uliopewa, maana yake ulikuwa bado una safari ya kuendelea kushuhudia. Sio kufungua kanisa. Una safari ya kwenda kushuhudia mpaka mwisho wa ushuhuda wako. Yesu atakuagiza. Na kisha ataendelea kufunulia mengine wakati yale maagizo ameshatoa. Lakini atakao kufunulia mengine sio mengi sana kama yale ambayo amekufunulia kabla hajakuagiza. Sawa. Kwa hiyo lazima utueleze. Ikiwa hilo swala halipo, umeenda mbinguni, umeenda kuzimu, na huna chochote ulichoambiwa uje kutuambia, kuja kukemea dhambi, wanaenda kuzimu wote wanaojipodoa, wanaovaa suruali, wanaoweka mawigi marasta, na usemi chochote katika hilo, na unasema umeenda kuzimu. Angalia, angalia ulichokifanya. Maana yake ulikuwa bado hujapewa maagizo ya nini cha kufanya, ila umekimbilia kwenda kuweka huduma mapema, au umeambiwa cha kusema, lakini sasa kwa sababu ya tamaa umeamua kukaa kimya. Kwa hiyo unajikusanyia watu kwa ile CV ambayo Mungu amekutengenezea. Amen. Kwa hiyo watu wa Mungu mnaosikiza shuhuda mbalimbali, kuweni makini sana, kuweni macho. Tusikize ushuhuda mpaka mwisho. Usiache kusikiza mpaka mwisho, sikiza mpaka mwisho. Amekuonyesha wanaenda kuzimu ni watu gani? Ni watu wanajipodoa, wanavaa mawigi, Kwa hiyo mwisho wa siku akakwambia nini? Yesu akakwambia nini? Uje tu ufungue kanisa, uendelee kuhubiri mafanikio. Jua huyo mtu ameshaanguka, huyo mtu sio wa kufuata. Lazima uhubiri kile ambacho umeonyeshwa na kile ambacho umeagizwa. Ikiwa umeonyeshwa vitu fulani vinavyofanya watu wanaenda kwenye moto na una huduma hutaki kusema hivyo vitu, maana wewe sasa hivi hauko pamoja na Yesu, uko na Ibilisi na Shetani aka joka kuu wa zamani. Unaona pale alipomwambia Musa, mimi natangulia mbele, nitakupa malaika akuongoze. Yaani Mungu anamwambia Musa, mimi nakupa malaika akuongoze, mimi natangulia mbele. Musa akamwambia, uende na sisi, wewe umetutoa Misri, uende na sisi, huyo malaika tumtaki. Mungu akamwambia, watu ulionao wana shingo ngumu, mimi nikisuka nikakuongoza wewe, hao watu watakufa, nitawaua hao watu. Sawa. Basi waambiwe wavue vyombo vyao vya uzuri, nijue cha kuwatendea. Sasa wewe ambao unajipodoa, unajiremba, unasema una Mungu, msikie Musa alivyoambiwa, Wanaisraeli walichoambiwa, ndio hicho kinachopaiti kwako sasa hivi. Mungu anaamua kutumia malaika kukulea mtu, lakini Mungu akishuka katikati yako, sijui hata utakuwa wapi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema kwamba Mungu anapotaka kumtumia mtu yote, mtumishi wake yote yule, wanadamu hatujakamilika, lazima kuna dhambi unaitenda, lazima atakuonya kwanza dhambi unaifanya wewe mwenyewe. Ikiwa ulikuwa ni mtu wa kujipodoa, ikiwa ulikuwa ni mtu wa wanawake, ikiwa ulikuwa ni mwizi, lazima aanze kwanza kukuonya na aanze na wewe, kisha ndo aanze kazi yake. Hivyo wanavyosema. Kwa hiyo unapotoa neno lake, lazima kwanza uanze kuwakemea watu, kisha mengine yafuate. Lakini leo namuona nabii mtumishi wa Mungu anakuambia nimetokewa na Mungu, ninasema na Mungu, lakini ukimwangalia amejipodoa na wanja mpaka kwenye mashavu. Amen. Ana wanja mpaka kwenye mashavu. Kope katoa kaweka za bandia. Na Mungu akasema siwezi kushindana na mwanadamu.
Yaani umepewa kope na Mungu lakini umezitoa kama kuweka za bandia. Amen. Na Mungu anasema yote nimpendaye lazima nimkemee, uwe na bidii ukatubu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utashangaa sana watumishi wa Mungu wanasema wameitwa na Mungu, lakini unaona wanafanya dhambi, wana machukizo, wana rasta wengine wana rasta watumishi, wengine wana viduku, au wengine tunasema panki, wengine wamejipodoa wanawake, wanasema si ni watumishi wa Mungu na wanatoa mapepo. Sikiliza, sikiliza nikwambie, sawa. Yeremia 23 anasema kabla hawa watu hawajaombewa lazima waelekezwe dhambi yao wanaoifanya. Sawa. Anasema fufueni wafu, ponyeni wenye ukoma, ombeni, toeni pepo, waambieni ufalme wa mbingu umekaribia. Yaani watu watubu waache dhambi. Kwa hiyo lazima waambie watu watubu waache dhambi yao wanaoifanya, kisha mengine yafuate. Amen. Unasema ni mtumishi wa Mungu, umeitwa na Mungu, sawa? Unamtumikia Mungu. Lazima Mungu akukemee kwanza kwa dhambi unayoifanya wewe. Ndugu yangu, nimekueleza siku mnaambiwa na tunafundisha tena na tena, sawa? Amen. Amen.